Ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bila kukuchosha mpenzi mtazamaji wangu, karibu sana hapa, tunakutana kupiana update mbalimbali zinazotokea katika mitandao ya kijamii. Sasa leo niko pale Tanzania na kukutanisha na Makonde Tembo. Huyu ni Tembo kutokea pale mbuga ya CHITOHOLI, ambapo tunaona leo hii ameweza ku make headline kubwa sana. Tunaona kule Mbeya ameweza kufanya show kubwa, tunaona wasanii no, tumeona watu wengi wameweza kujitokeza kuangalia show yake. Sasa kitu kikubwa kama unavyoona huku kuna bato kubwa sana kati ya Diamond pamoja na Alikiba. Sasa kwa upande wa Harmonize bwana, amekuja na mpya akaandika "In case they ask you Afro East King, tell them Harmonize." Akaweka tembo kwamba kwa Kiswahili kwamba ikitokea wamekuuliza mfalme wa Afro East. Ehe, kunajua kuna Afro West na Afro East, au wote wanaimba Afro Beats, au sio? Kwa hiyo tunaona ni style fulani hivi ya mziki. Kwa hiyo wakikuuliza kuhusiana na Afro East King waambie ni Harmonize. Huyu ni Harmonize ndo ameandika hichi kitu kwamba wakikuuliza je, Afro East King ni nani, waambie ni Harmonize. Kwa hiyo bwana, manake katika ukanda wa Afrika Mashariki Harmonize ndio msanii ambaye ni mfalme wa kuimba Afro Pop, au sio? Afro Pop, na hii ni staili ya mziki tunata Nigeria wanaimba sana. Kwa hiyo hapa East Africa Harmonize ndiye anayeongoza. Afa akaweka kipande cha video, alikuwa katika show pale Mbeya, katika chuo cha Sauti, na pale chini akaandika huyu huyu wa CHITOHOLI. Akamalizia na kucheka huyu huyu wa CHITOHOLI na kika emoji ya kufikiria. Kwa hiyo maanake ni kwamba yeye ametokea wapi? CHITOHOLI. CHITOHOLI ndipo alipozaliwa. Kwa hiyo sasa hivi yeye ndio mfalme wa Afro East. Kwa hiyo hapa kuna wasanii wakubwa wa Afro East. Mfano na kutolea mfano kuna DiamondPlatnumz, yeye ni msanii ambaye anaimba staili moja na Harmonize, lakini pia tunaona Alikiba na pia na kwa hiyo hao wote wako chini yake. Maana yake ni kwamba yeye sasa hivi ameshajivika ufalme. Unajua jina la ufalme bwana, kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba ni jina ambalo tumezoea kumuita Alikiba kwamba yeye ndio mfalme na yeye ndio King Kiba, au sio? Lakini sasa tunaona ile jina mfalme tunaona tayari ashaanza kujipa Harmonize. Kwa hiyo sijajua, labda pengine labda ameshika kijiti cha mfalme Alikiba au ameamua kujiita tu mfalme, lakini kutokana tunaona wasanii wamekuwa wakijipa majina. Kwa mfano Diamond anajiita Simba, Harmonize anajiita Tembo. Unajua tembo ni mnyama ambaye ni mkubwa mbugani na anasifika kuwa na nguvu ya kuidondosha miti mikubwa. Kwa hiyo sasa hivi tunaona kwenye trend huku tunaona kuna bonge moja la bato, yani bato kati ya Diamond pamoja na Alikiba ni bato ambayo kiukweli sio ya nchi hii, yani watu wameonekana huko kivumbi kinatibuka kweli kweli, kwa sababu tunaona kwa upande wa yeye Harmonize ameonekana kukaa kimya huku akisikilizia nani upepo umekata wapi pamevuja, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Harmonize yeye hana shida na wala hana stress, kwa sababu yeye anaijua game. Game ukishaijua huwezi kupanic, kwa sababu watu wanaweza kuwa wanatoa ngoma juu ya ngoma, lakini wewe kwa upande wako ukaona kabisa kwamba si wakati wake. Kwa yeye amepiga hesabu, tunaona amefanya kazi na Ken Solo kutokea pale nchini Rwanda na wamefanya kazi ya One More Time, ni bonge moja la ngoma. Kwa sasa hivi anajiandaa kuja kudondosha ngoma na wala hana wasiwasi na wala hana mbambamba na wala hana papara. Sasa hivi anataka kuja kudondosha bomu moja ambalo litakuja kusawazisha kila kitu, au sio bwana? Tunaona Single Again imeweza kufanya vizuri sana, na yeye nadhani ameweza kupata confidence hii baada ya Single Again kuweza kufanya vizuri, kwa naamini kabisa kwa mashabiki aliowapata sasa hivi anaweza kuja kufanya vizuri zaidi ya vile ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo una maoni gani kuhusiana na Harmonize kujiita mfalme wa Afrika Mashariki? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza Alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, lakini kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.